Nzuri kabisa kwa kuchukulia umuhimu sana mchezo wa kesho. KMC ni timu ambayo kiukweli sio timu rahisi, ni timu ngumu na ni timu ambayo ina wachezaji wengi wenye vipaji, na siku zote hakuna mechi rahisi kati ya Simba na KMC, lakini tumeangalia umuhimu wa mechi hiyo pamoja na kwamba KMC ni wagumu kiasi gani, kuhakikisha lazima tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Tunashukuru tuko kambini, karibuni kikosi kizima kiko vizuri na kiko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Asante coach, na nikaribishe maswali manne kwa kocha msaidizi Selemani Matola.
Nafikiri mfumo sio kwamba unamtegemea striker peke yake afunge. Kwa hiyo anaweza kuwa striker lakini watu wengine wakapata nafasi ya kufunga kupitia kwa striker yule pale. Nafikiri tumecheza game mbili na tumepata matokeo mazuri na magoli mengi tu zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri tutaendelea na mtindo huo, hata kama striker kufunga basi, lakini watu wengine wanaweza kufunga kupitia kwa striker. Mlinzi Josh Onyango hatakuwa sehemu ya mchezo katika mechi ya kesho na hatujafanya naye mazoezi kwa siku mbili hizi takriban. Nafikiri masuala yake uongozi unaojua na unawafanyia kazi. Kwa hiyo sisi kama technical hatujakuwa naye mazoezini katika siku mbili hizi. Hatuna athari kwa sababu zile ni mechi za kirafiki na zimekwisha pita. Sisi cha muhimu sana tunaangalia mechi ya kesho ya KMC. Hatuwezi kuongelea tena game zilizopita na game za kirafiki. Kitu kizuri cha mechi za kirafiki ni mwalimu aliye, sisi kama benchi tumeweza kuona kuna wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi katika games zilizopita za ligi na wamepata nafasi katika mechi za kirafiki. Kwa hiyo imeweza kutupa wigo mpana kuweza kujua sasa huyu ni nani na nani na kuweza kumtumia katika mechi za ligi. Au ukimtoa Josh Onyango, timu nzima ipo kambini. Kwa hiyo hatuna mtu hata mmoja ambaye atakayekosa katika game ya kesho isipokuwa ni Josh Onyango ndio hatupo naye mazoezini peke yake. Kweli mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba wanapenda ushindi lakini wanapenda burudani. Kwa hiyo mimi niwahakikishie kabisa kwamba tumejiandaa, waje kwa wingi kesho na hatutawaangusha, tutafanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba ifanye.